Asiyefanya kazi na asile na afe kabisa.
Asiyefanya kazi na asile.
Rafiki yangu asiyefanya kazi na asile, tafadhali.
Kwa bidii, huo ndio muhimili wetu. Tufanye kazi kwa bidii, huo ndio muhimili wetu. Vitabu vitakatifu vya Mungu vyasema asiyefanya kazi asile. Vitabu vitakatifu vya Mungu vyasema asiyefanya kazi asile. Tufanye kazi kwa bidii.
Asiyefanya kazi na asile. Jina langu ni Samwel Japheth, napatikana Katoro mjini Geita. Karibuni sana Katoro. Hapa Katoro najishughulisha na uuzaji wa pikipiki, guta na spea zake. Katika pikipiki tunauza pikipiki za kampuni ya SINORAY, kampuni bora inayozalisha vitu bora. Tunauza pia maguta ambayo yana uwezo wa kubeba hadi tani 3 mpaka tani 5. Tunazo CC 250, CC 200, CC 300, CC 330 na tuna maguta ya diesel. Pikipiki tunazo za aina tofauti tofauti za kampuni ya SINORAY na Fecon. Kampuni ya SINORAY tuna CC 125, CC 150 9A, CC 180 gia 6 na CC 250 ADV. Tunazo spare mbalimbali ambazo utazitumia katika kufanya repair ya pikipiki zako katika pikipiki za SINORAY na maguta. Tunazo brake shoe, tunazo taa, tunazo oil bora na yenye ubora kwa ajili ya matunzo ya injini yako ya pikipiki na ya guta. Tunayo oko kwa ajili ya repair ya tairi yako ambayo ina kiwango cha kisasa na bora inayotambulika kimataifa. Tunazo tairi na bidhaa mbalimbali ambazo utazitumia kwa ajili ya repair ya pikipiki yako. Kama ilivyo kawaida, asiyefanya kazi na asile. Zipo changamoto mbalimbali ambazo sisi huwa tunazigeuza changamoto kuwa chanya katika kuendelea kuwahudumia nyinyi wateja. Tuna changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo wateja wetu. Kwa mfano, mteja anaagiza, anakupigia simu, anahitaji spare fulani, unampakilia, lakini yeye ameamini katika spare ya majina mengine tofauti ambazo wakati mwingine hizo spare zinakuwa na ubora mdogo kuliko za SINORAY. Sasa inakuwa na ile changamoto, anakuambia bwana, hii spare mimi sijaikubali, nairudisha. Ujue ni thamani ya inaingiza gharama nyingi sana kwenye spare kuisafirisha kutoka godown kuifikisha hapa na kukutumia wewe, inakuwa ina gharimu, maana inaingia gharama ya kurudisha spare, na spare ikirudi inakuwa katika ubora ambao sio mzuri. Wakati mwingine changamoto nyingine, mteja akifika dukani tunampa elimu baadhi ya matumizi ya pikipiki. So anaweza akafungiwa pikipiki au bajaji akaondoka nayo, hajasema yeye kwamba hawezi kuendesha, akasema mimi naweza, nishaendesha pikipiki. Lakini uendeshaji wa guta na pikipiki kuna baadhi ya maeneo unapishana. Akifika imechoma clutch plate, imeharibu baadhi ya vitu, lawama yote inarudi kwenye duka. Lakini sisi tunaichukulia kama ni changamoto ambazo zinajenga na kutengeneza mabadiliko. Pia tunakushauri mteja, changamoto kwetu sisi si changamoto ambayo tunaichukulia kama ni changamoto hasi, tunaichukulia kama changamoto chanya. Yakitokea hayo matatizo, huwa tunajaribu kumshauri mteja na tunatuma mafundi wetu. Tunayo mobile pikipiki hapa kwa ajili ya kwenda kumsaidia baadhi ya changamoto, na huwa tunawapitia kwenye maduka mbalimbali. Changamoto nyingine pia, kuna wateja ambao wananunua bidhaa za jumla, hawafahamu kwamba bidhaa gani ambazo za SINORAY zinazokimbia. Kwa hiyo wakati mwingine anajichukulia tu vitu kwa sababu kasikia na anakataa ushauri ambao sisi tunampa dukani, na akifika bidhaa nyingine huwa zinakaa sana dukani kwa sababu zinategemeana na msimu wa mauzo. Lakini sisi tunaichukulia kama ni changamoto chanya, tunakushauri kisha kutokea changamoto, tunakushauri bidhaa gani za SINORAY uchukue ambazo zitakimbia katika maduka. Yapo mafanikio baada ya changamoto, kuna mafanikio pia ambayo tunamshukuru Mungu na Yesu Kristo kwa kuendelea kututetea, na tumefanikiwa kuifanya brand ya SINORAY kuwafikia wateja kwa sehemu kubwa kwa eneo la Katoro, mkoa mzima wa Geita na kwa mikoa jirani ambayo inaizunguka mkoa wa Geita. Tumewafikia wateja, tunalo gari ambalo huwa tunalitumia kwa ajili ya kusambazia spare. Tumewafikia wateja katika kuwapa spare. Vile vile tunazo model za pikipiki ambazo wateja wengi sana walitoa ushauri kwamba ziwafikie. Kwa mfano 159A tumezisogeza jirani na zinawafikia wateja wengi. Tunazo guta pendwa Q7 lipo kwa wingi, wateja wengi wamekuwa wakilipenda na spare zake zimekuwa nyingi sana kuwafikia.
Asiyefanya kazi na asile. Binafsi tunamshukuru Mungu, mimi na familia yangu na kampuni pia ya Tanzania China ambayo imeendelea kusupport katika uwepo wa spare, uwepo wa upatikanaji wa pikipiki na maguta. Tunapata na kukidhi mahitaji ya kifamilia, na kupitia hizo fedha tunamtumikia Mungu wa mbinguni, kwa sababu tunaamini katika Yesu Kristo ametusaidia katika vyote hivi kuvifanya. Pia tunao vikundi la vijana ambalo tumeajiri, tuna mafundi hapa, tuna watu wa mauzo ambao tumewaajiri. Hao watu wote tunawalipa mishahara, maana yake mnyororo wa kunufaika Bwana umewafikia watu wengi na familia zao zimezidi kwenda mbele mbele zaidi. Vile vile tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna eneo kubwa la coverage ya kuwakutanisha wateja, hasa kuiamini brandi ya SINORAY kupitia modeli zake na spare zake, kwa sababu sisi tunafanya katika ubora na quality iliyo kubwa zaidi, kwa sababu tunaamini ubora na thamani vinapokutana, mteja anafurahia na kuendelea kutumia bidhaa. Asiyefanya kazi na asile. Mimi ni kijana, wito wangu kwa vijana, maisha na principles za kimungu katika kufanikiwa hazina shortcut wala kona kona. Kuna milima na mabonde, lakini kwake Mungu ukijitegemeza na ukafuata principle za uchumi za kibibilia utafanikiwa. Kijana kama mimi binafsi, napopata kiasi baada ya kutoa gharama zote za uendeshaji, napopata kiasi namtolea Mungu fungu la kumi. Ni nadhiri ambayo nimeweka na Mungu ambao huwa naifanya. Kupitia hivyo Mungu kwa namna moja huwa ananigusa kwenye baadhi ya maeneo. Kijana mwenzangu, asiyefanya kazi na asile. Haya maisha ukifuata principle za kimungu katika uchumi hayana kona kona wala shortcut. Fanya kazi. Hiyo kazi Mungu aliyokubarikia ifanye kwa nguvu zako zote, ukimtegemeza yeye Mungu awepo na ushiriki wako katika shughuli za kimungu kupitia hayo mafanikio ambayo unayapata kupitia hiyo kazi, ukaguse katika utendaji ndani ya kanisa na shughuli zote, ukamtumikie Mungu kupitia hizo pesa unazozipata. Nakupa wito ulio mkuu kwa kuamini Yesu Kristo anaweza ukimtegemea yeye na anapokufanikisha. Changamoto tunayoipata nyingine sisi vijana, tunamwomba sana Mungu kutafuta mafanikio. Tukipata mafanikio tunamsahau yule Mungu alitupa mafanikio. Tunaweka mafanikio mbele, Mungu tunamweka nyuma. Tunasahau kumweka ndani ya mafanikio Mungu ili atupe principle za kuendelea kumtumikia yeye kupitia hayo mafanikio. Kupitia hiyo fedha unayoipata, utoe fungu la kumi. Kupitia hiyo fedha michango mbalimbali katika kanisa. Kanisa haliwezi kujiendesha bila wewe ambaye Mungu alikufanikisha kiuchumi katika ushiriki wako.
Asiyefanya kazi na asile na afe kabisa.
Asiyefanya kazi na asile.
Rafiki yangu asiyefanya kazi na asile, tafadhali.
Shukuru Mungu kwa kupata neema hii na kibali cha kushirikiana na ndugu zangu. Asanteni, karibuni sana Katoro. Tunapatikana kwa namba ya 0758 315 100, 0758 315 100, au namba ya meneja nyingine ni 0714 95 25 53. Tuna branches hapa, tuna ofisi zetu tatu. Moja inapatikana wanaposhushia Madekenya, ya pili inapatikana upande wa mashine za mwendo mdundo, ukiwa unatoka kituo cha polisi ukishuka upande wako kushoto utaona kuna duka pale limeandikwa SINORAY, na duka la tatu linapatikana Katoro Center, katikati kabisa kwenye maduka mengi pale ya pikipiki, tuna ofisi yetu nyingine ya SINORAY. Asanteni sana kwa neema na baraka na kipindi hichi. Mungu awabariki kikazidi kukua na kugusa watu wengine pia. Asanteni sana.
Asiyefanya kazi na asile na afe kabisa.
Asiyefanya kazi na asile.
Rafiki yangu asiyefanya kazi na asile, tafadhali.